Na kwa sisi malengo yetu ya kupigania ubingwa yanasalia pale pale, na tutaendelea kuupigania ubingwa wa ligi ya Tanzania. Na mechi yetu na Azam FC ndiyo inayofungua milango ya haya malengo ambayo nimekutajia ya kwamba malengo yetu ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao yataamriwa na mchezo kati ya Simba pamoja na Azam FC siku ya tarehe 9. Waambie wana Simba ya kwamba shabiki wa kweli ni yule ambaye anapatikana katika vipindi vyote viwili, kipindi cha furaha na kipindi cha huzuni. Sasa isiwe shabiki wewe tayari umejitengenezea kipande chako kwamba mimi nitakwenda Simba pale ambapo inafanya vizuri tu, wakianza kufanya vibaya mimi najiwekea malengo ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Na ili kushiriki ligi ya mabingwa maana yake ni kwamba lazima upate aidha nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Na kwa Simba Sports Club, kwa ligi ambavyo ipo hivi sasa, tunao uwezo wa kushika moja kati ya nafasi hizo. Pointi bado zinaruhusu.
Azidi kusonga mbele, na kama nilivyokuambia tulishaanza na taarifa mbalimbali kuangalia michezo ile ambayo imepigwa kwa siku hii ya leo. Na kabla hatujaendelea kwenye line hapa tunaye Ahmed Ally, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba. Kubwa matumaini ya wanachama na mashabiki wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wako ambao wanadhani Simba inaweza ikishinda mechi zake zote ikawa kama si kuangalia kuingia katika mtego wa kutoa taji, basi angalau wakae katika nafasi ya pili. Sasa Ahmed Ally anasemaje, kwa maana katika vile vitu kati ya vitu ambavyo wanavitafuta katika msimu huu kwenye ligi kuu, hasa kwa hivi sasa baada ya michezo kutamatika, kitu gani ambacho wanakiangalia sana kwa hivi sasa, Ahmed Ally?
Ya kikubwa ambacho Simba Sports Club tunakiangalia ni kumaliza katika nafasi mbili za juu ili tuweze kupata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Na tukiangalia ubora wa timu yetu, tukiangalia maandalizi ambayo tunayafanya, na tukiangalia na hali ya ushindani ilivyo, tunaiona kabisa Simba Sports Club ikipata nafasi ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo yetu ambayo tumejiwekea hivi sasa, na tunapambana kwa ajili ya kuyatimiza, na tuna imani kubwa ya kwamba tunakwenda kutimiza malengo hayo, malengo ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Na ili kushiriki ligi ya mabingwa maana yake ni kwamba lazima upate aidha nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Na kwa Simba Sports Club, kwa ligi ambavyo ipo hivi sasa, tunao uwezo wa kushika moja kati ya nafasi hizo.
Kwa maana unamaanisha kushika nafasi ya kwanza ama ya pili?
Barabara kabisa.
Na unajua ukishika nafasi ya kwanza, Ahmed, unajua ukishika nafasi ya kwanza maana yake wewe ni bingwa wa ligi kuu.
Naam. Ndio, nafahamu.
Kwa hiyo Simba bado ipo katika mbio za ubingwa wa ligi kuu.
Hatuwezi kujitoa Saidi Kilumanga kwa sababu pointi bado zinaruhusu, game bado tunazo nyingi, takriban mechi 8. Kwa hiyo jukumu letu kama Simba ni kuendelea kushinda michezo yetu, na mwisho wa msimu tutakuja kuangalia tumevuna kitu gani. Na kwa sisi malengo yetu ya kupigania ubingwa yanasalia pale pale, na tutaendelea kuupigania ubingwa wa ligi ya Tanzania.
Ahmed, inaonekana kama ngalawa yenu mmeilaza kwenye maji hivi sasa. Baadhi ya mashabiki
Na kusikia kwa mbali sana.
Nasema Ahmed, inaonekana kama ngalawa yenu mmeilaza chini hivi sasa kwa baadhi ya mashabiki, baadhi ya watu wakifuatilia mwenendo wa Simba wakikosoa wachezaji ambao ndio kama majemedari wenu vitani, na wewe ni msemaji wa Simba, pengine hali hii unaizungumzaje wakati huu ambako mko katika vita ya kuzisaka alama hizi za kiushindani kuwapeleka mbali?
Ya, kwenye nyakati kama hizi hamwezi kuwa wengi wenye matumaini na wenye moyo wa kuendelea kupambana. Nyakati kama hizi watu huwa wanapungua kwa sababu binadamu tumeumbwa na mioyo tofauti tofauti.
Sisi majasiri ndio ambao bado tunasimama imara na kusema ya kwamba Simba Sports Club tunayo nafasi ya kuendelea kufanya vizuri. Na kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapitia, usitegemee mtu atasimama na kukusifia ama kuwasifia wachezaji uliokuwa nao. Kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata, tegemea watu kuwa na masononeko na malalamiko mengi. Lakini yote hayo tunayachukua kama changamoto na kuendelea kupambana kuhakikisha kwamba hawa ambao hivi sasa nafsi zao zinavuja damu tuweze kuwafuta haya machozi ili tuwape furaha.
Umesimama katika muhimili huo wa kutengeneza hamasa ya Simba kwa nafasi yako, na haya yanayotajwa, pengine una nini cha kuambia wana Simba hasa kwa nyakati hii kuliko wote kuendelea kufuta mchozi?
Nyakati hizi tunawahitaji sana wanasimba. Nyakati ngumu hizi inapendeza mkawa wengi zaidi kwa ajili ya kutengeneza maarifa, nguvu, pamoja na kuwa pamoja ili muweze kuvuka kiunzi kama hiki. Kwa mfano kama mechi yetu ya jana dhidi ya Mtibwa Sugar, ukiangalia mahudhurio yalikuwa ni mabaya sana. Watu walikuwa ni wachache kupindukia. Sasa nyakati kama hizi tunawahitaji zaidi mashabiki wetu ili wachezaji wakiingia uwanjani waone ya kwamba watu bado wana imani na sisi, wacha tuendelee kupambana. Lakini kama mnaingia uwanjani mnakuta mashabiki wachache, wachezaji na wenyewe kama binadamu wanasema kwamba tayari watu hawatuamini na wametukatia tamaa. Kwa hiyo mimi niwaombe na niwaambie wanasimba ya kwamba shabiki wa kweli ni yule ambaye anapatikana katika vipindi vyote viwili, kipindi cha furaha na kipindi cha huzuni. Sasa isiwe shabiki wewe tayari umejitengenezea kipande chako kwamba mimi nitakwenda Simba pale ambapo inafanya vizuri tu, wakianza kufanya vibaya mimi najiweka kando. Kwa hiyo niwaalike, niwaite na niwaombe mashabiki wa Simba tuendelee kusimama pamoja.
Siku chache usoni mna mchezo mzito nyinyi dhidi ya Azam, na nyinyi mnajua wote mnawania nafasi fulani. Pengine sasa mashabiki wa Simba na wale wengine wanaokatishana tamaa, na wao unawapa nukta gani kuu?
Kabla ya kukutana na Azam tarehe 9, tuna mechi tarehe 6 dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo kikubwa hasa hapa tunauangalia mchezo huu wa tarehe 6, kwa maana ni kesho kutwa Jumatatu insha Allah. Na malengo yetu ni kumpelekea moto Tabora United, na baada hapo tuwekeze nguvu ya tarehe 9 kwenda kucheza na Azam FC. Mechi yetu na Azam FC itakuwa na tija na maana kubwa kama tutashinda mchezo dhidi ya Tabora United. Na mechi yetu na Azam FC ndiyo inayofungua milango ya haya malengo ambayo nimekutajia ya kwamba malengo yetu ya kushiriki ligi ya mabingwa msimu ujao yataamriwa na mchezo kati ya Simba pamoja na Azam FC siku ya tarehe 9.
Sisi tukushukuru na tukutakie kila laheri na wana Simba wenzako kuelekea hiyo michezo yenu inayofuatana.
Asante sana.
Haya, alikuwa ni Ahmed Ally huyo.
Maalim.
Maalim, dakika moja tu alichozungumza Ahmed Ally, alafu tuangalie mechi ya kesho ya Yanga.
Ni vema Ahmed anajaribu kurejesha mahitaji ya kufahamu watu wa Simba wako katika mazingira gani. Unajua wanasema tunakuwa tunapenda sana matokeo na malengo bila kufahamu kwanza kwamba hatima ya matokeo na malengo yanatokana na mfumo. Bwana Kilumanga na Lugano. Na Ahmed anajaribu kuambia watu wa Simba watazame hilo. Lakini pia mimi najaribu kusisitiza pia kwa wana Simba wenyewe. Unajua moja kitu ambacho kinaongeza morali ni ukiyazungumza matatizo kama ni mambo yaliyowavuruga. Unajua tatizo ni jambo linalopita.
Yaani unataka kumaanisha kwamba wakubali kwamba msimu huu umeisha hivyo.
Wakubali stahili ni Shida iko hii, shida hatukuwa na mwenendo mzuri wa msimu, lakini tunazo mechi kwenye ligi ambazo bado hamasa yetu inahitajika. Na sisi kusema yetu inahitajika, wanasema
Si umemsikia? Anasema matumaini ya wao wakishinda mechi zao kuwa namba 1 kwa sababu bado pointi zinaruhusu. Hiyo matumaini hayo wanayo.
Sasa hawana kwa sababu gani? Hii toxic habit. Watu wa saikolojia wanasema toxic habit. Anazungumza Ahmed Ally. Wana Simba wengi washajikatia tamaa. Washajikatia tamaa.
Lakini Zuberi, Zuberi.
na mpaka chawa wao. Mpaka chawa wao.
Chawa wao nani?
Sio chawa wao.
Nani?
Yaani wana Simba wote wamejikatia tamaa.
Zuberi Zuberi, kwa pointi ambazo zimebakia, unafikiri wanaweza kafikia hapo kweli?
mpaka chawa wao. Na bila shaka kama Yanga wanakwenda kutopa points kwenye michezo iliyobaki na Simba wakatrain matokeo, lolote linatokea. Hapa tunazungumzia takwimu ujue.
Sawa, mechi ya jana wameshinda wale. Azam wana alama 54, sio? Simba wamefikisha alama 50. Maana wakicheza mchezo mwingine watafikisha michezo 24, itakuwa 53.
53.
Sasa taraji Azam apoteze, Yanga apoteze, apoteze, apoteze. Wanakuwa mabingwa. Toxic habits.
Sawa.
Sawa.
Ndoto hizo.